Diamond amechafuka vibaya mno kwa sababu Diva anakoelekea anaenda kumpanda kichwani, anaharibu brand ya Wasafi, anaharibu brand ya Diamond pia. So Diamond amekuja kumwashia moto kweli kweli kwa kile ambacho Diva amesema kwamba anawadai Wasafi Media pesa nyingi sana za mshahara na kwa muda mrefu amefanya kazi bila kulipwa chochote kile. Imagine hii Wasafi FM wasikulipe chochote, na kwa nini udai mtandaoni? Kwa nini usipeleke barua moja kwa moja kudai ama ndio kudhalilishana? Sasa Diamond moja kwa moja amekuja kumjibu vikali na kumtishia kabisa, kumwambia kwamba hiki unachokifanya utakipata tu. Karibu sana, ni kipi ambacho Diamond amezungumza kuhusiana na Diva? Nikwambie kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi hujachelewa kabisa mtu wangu. Subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi, kwa sababu story mbalimbali za mastaa utapata hapa moja kwa moja. So karibu sana tujue kile ambacho Diamond Platnumz amezungumza. Hii ni Bongo Recap. Baada ya Diva the Bawse kuweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na yeye na kuhusiana na namna alivyoweza kuondoka Wasafi FM kwa kipindi chake cha Lovey Dovey, amekuja na reason behind. Mara ya kwanza alizungumza na kusema kwamba sababu iliyomfanya aweze kuondoka pale ni mkataba wake umemalizika na hivyo hataweza kuongeza tena mkataba mwingine, kwa maana huo aliweza kutumikia Wasafi basi inatosha, inabidi aende kufanya tena issue nyingine na harakati nyingine pia. Lakini swali likaja, kwa nini ameamua kutumia hiyo? Hiyo nilikuwa ni ujumbe wa mwanzoni kabisa kwamba kushukuru Wasafi Media kile kitu ambacho amempa. Kwa kifupi, hakuweza kuwaponda na hakuweza kuzungumza vibaya kuhusiana na Wasafi Media. Pia alishukuru members wote na yeye pia akajiombea kila la kheri akaondoka. Lakini sasa kuna issue nyingine ikaja ikazuka. Ujumbe wa kwanza ulisadifu yaliyomo kwamba ameondoka kwa amani, kila kitu kiko fresh. Lakini baada ya kuweza kujirekodi video akizungumza kuhusiana na Dida, marehemu ambaye alikuwa anafanya kazi pale pia Wasafi, akasema kwamba Dida alikuwa ni rafiki yake wa karibu, alikuwa ni ndugu yake wa karibu, alikuwa anamchukulia dada yake wa karibu ambaye alimshauri vitu vingi sana kwenye mambo yake, kitu alichokuwa anakifanya, vipindi vyake na maisha ya kawaida ya kila siku. Lakini alikuja kushangaa sana baada ya kugundua kwamba Dida alikuwa ni nyoka, yani nyoka halisi, sio kwamba nyoka kutengeneza, nyoka halisi. Sasa hapo ndipo yalipoanza kuzuliwa mambo mengine kabisa. Sababu za kuondoka Wasafi zikabadilishwa, sababu za kutolipwa mshahara zikazuka, sijui sababu za Wasafi nzima walikuwa wanamchukia, sijui sababu ya Wasafi sijui hawataki maendeleo yake, sijui Wasafi, yani stories zikawa ni nyingi sana baada ya yeye tu kuweza kuzungumza kwamba Dida alikuwa ni nyoka. Sasa mashabiki moja kwa moja wakaenda wakamwataka kwa kile ambacho aliweza kukizungumza. Sasa alivyoweza kuwatakiwa na watu wengi, akaamua kutumia gia ya kuanza kuwaponda tena Wasafi ili mradi apunguze, afanye kama kubalance mzani, kwa maana mashabiki wote walianza kumtukana yeye kwa kile kitu ambacho aliweza kukifanya. Lakini sasa akaamua kusema kwamba Wasafi hawajamlipa mshahara, Wasafi walikuwa wanamchukia na hawakutaka kabisa yale maendeleo yake yote yaweze kufanyika. Sasa watu wakamvaa kweli kweli. Miongoni mwa watu ambao wako bega tu bega na mashabiki ni Juma Lokole, ameweza kumchana fakti nyingi sana. Lakini mimi lengo langu leo ni kuelezea kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukizungumza kuhusiana na Diva kuweza kuondoka pale Wasafi, na pia inasemekana kwamba hajapewa thank you yoyote na Wasafi. Kama unavyojua, hata ukitembelea ukurasa wa Wasafi sasa hivi pale Instagram, hakuna taarifa zozote au hakuna hata kiongozi yoyote ambaye ameweza kuzungumza kwamba tunashukuru. So unajua kuna ule tamaduni kwamba mtu akiondoka media fulani au akiondoka timu fulani, taasisi yoyote ile, yani zile kubwa ambazo zinahitaji exposure nini nini, basi waga watu wanatoa thank you, wanashukuru kwa kile kitu ambacho ameweza kutumikia pale. Lakini imekuwa tofauti kwa Diva na watu wanajiuliza sana, kwa nini Diva hajapewa thank you? Kwa nini Diva hajashukuriwa kwa chochote kile aliyekuwa yeye mwanzoni alianza kwa kushukuru? Kumbe reason behind ni kwamba Diva yeye ndo aliandika barua ya kuomba kuacha kazi. Umeona, sio kwamba mkataba wake umeisha au la, hapana, aliandika barua ya kuomba kuacha kazi. Sasa ndo maana akaja kuzua tena balaa jingine, na lengo lake kubwa anakwambia anaenda kufocus na Diva Media Africa ambayo ni media yake anaiendesha sasa hivi. Iko pale Instagram kama unataka kuifahamu, Diva Media Africa, na anasema kwamba anaanzisha podcast zake ambazo atakuwa anazifanya yeye mwenyewe, na ameamua focus kwenye maisha yake binafsi kuliko kuendeshwa na watu wengine ambao wako nyuma ya maisha yake, kwa sababu wanaendelea kumpotezea muda na kitakuwa kitu kibaya Sana kwenye maisha yake kama ukifocus na watu ambao unaona kabisa moja kwa moja wanakupotezea muda. Sasa tuachane na hizo story kabisa, tuje kwa mzee mzima Diamond Platnumz, kwa maana tayari rasmi ameweza kutoa kauli yake. Watu walikuwa wanasubiri kauli kutoka kwa mzee mzima Diamond Platnumz kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Sasa nimekupa intro kidogo ili mradi hata kama ulikufahamu kinachoendelea kule nyuma umeshaweza kufahamu. Sasa tuende direct kwa kile ambacho ameweza kukiandika mzee mzima Diamond Platnumz. Sasa kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Diamond Platnumz bana ameweza kufunguka A to Z kile ambacho kinaendelea na kuweza kuzungumza na kusema kwamba kile kitu ambacho kipo hapa na summarize, baadaye nitanukuu maneno ambayo ameweza kuyasema Diamond Platnumz. Kile kitu ambacho kipo duniani kimetengenezwa na watu, na pia kile kitu ambacho kimekufa duniani ama kimepotea duniani basi kimeharibiwa na watu. Kwa maana kama yeye Diva ameamua kuondoka, si tulishamkuza na tulishamtengeneza, basi sio mbaya sana. Na huko kama akienda kupotea au akiharibika, si tutakuwa tumeshajiondoa huko, atakuwa ameharibiwa na watu wengine. Angalia huu msemo ambao ameweza kutumia Diamond. Anasema kwamba kile kitu ambacho kipo hapa duniani kwa sasa hivi basi kimetengenezwa na watu, na kila kitu kinachokufa duniani basi kimeuliwa na watu. Na yeye akasema wao kama wa timu ya Wasafi tayari wamesha play part ya kumtengeneza Diva. Tunajua kwamba Diva aliyekuwa pale Wasafi ameweza kubeba tuzo kadhaa za best female presenter. Sasa Diamond anasema sisi tumeshamtengeneza, tumemkuza, watu wamemfahamu, basi mwache aende. Lakini kama ikitokea akidrop ama akifeli kwenye maisha yake ya utangazaji, basi sisi hatuhusiki, kwa sababu sisi tulikuwa na jukumu moja tu la kumkuza. Angefia kwetu ama angefelia kwetu, basi sisi ndio tulikuwa na jukumu la kumkuza na la kumshusha pia. Lakini kwa sasa hivi tumeweza kuvua hayo mamlaka, sisi tumeshamkuza, mwache akajipambanie sehemu nyingine. Hiyo ni baadhi, yani nimefanya kusummarize, ila hapo baadaye nitakuachia hata na ujumbe pia hapo utausoma mwenyewe na pia mimi nitakusomea ili mradi mambo yaweze kwenda sawa zaidi. So Diamond ameanza kujivua kwenye hilo jambo, japo hajaweka rasmi kupitia Wasafi Media kwamba wanampa thank you au vipi, lakini amesema kwamba kile ambacho ameamua kukifanya Diva ni sahihi kwa upande wake, lakini wao na wenyewe kama Wasafi Media ni sahihi kwa upande wao, kwa sababu tayari wamempa nafasi ya kumkuza, tayari wamempa vile vitu ambavyo vilitakiwa apewe yeye kama mwandishi. Unajua kuna ile organization unaenda inakuwa ina play part kubwa zaidi kwako, badala ya kufanya kazi pekee wanakupa knowledge fulani ambayo itakaa kwenye akili yako na knowledge ambayo hautoitumia pale tu peke yake, utakuja kuitumia sehemu nyingine. Sasa na hapa ndio inakuja ile faida kwamba inabidi uajiriwe ili baadaye ujiajiri. Kwa maana ukienda kwenye organization ambayo uko interested nayo, lazima utajifunza the lifestyle ambayo wanaishi pale, namna wanavyofanya kazi, wanavyopiga kazi, alafu baada ya hapo next ndio utakuja uanzishe sasa wewe media yako, uanzishe wewe sasa mwenyewe taasisi yako. Ndio kama alivyofanya Diva. Diva amechukua experience ya interview ambazo alikuwa anaelekezwa pale Wasafi FM, na anaenda kufanya podcast zake kulingana na namna ambavyo ameweza kusoma shuleni, kulingana na experience mpya ambayo aliipata pale Wasafi Media. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Diva, je, yuko sahihi kwa kiki ambayo ameweza kutumia? Kwa sababu msala mkubwa zaidi umezuka pale alipoweza kusema kwamba anawadai Wasafi na pia Dida alikuwa ni nyoka. Hiko kitu ndo watu wengi zaidi wameweza kuchukizwa nacho. Kudaiwa Wasafi sio big deal sana, inawezekana, lakini issue imekuja pale ambapo anazungumza na kusema kwamba eti Dida alikuwa na real snake. Hiki kitu ndio kimeumiza watu wengi sana, na wengi hawataki kabisa kusikia au kumuona tena Diva kwenye macho yake, kwa sababu anawaharibia mipango na mikakati ambayo ipo. Swali ni kwamba ni kipi ambacho kitajiri, kipi ambacho atajibu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mimi nikwambia endelea kubakia nasi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili mradi uweze kupata update na taarifa nyingi zaidi star mbalimbali utazipata hapa hapa. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo uchambuzi wa kina, stories za kina na entertainment vibes unazipata hapa. So see you next time. Ciao.